Asema aliwahi kusikia mtu shekhe akifasiri yauma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuhun. Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia siku ya Kiyama, hapa zaliwa utakavyozaliwa, hapa kuwa na rangi utakayo haijalishi, haina ishara yoyote rangi ya hapa. Rangi ya hapa haina ishara, haimaanishi mweupe hapa ndio wa peponi, wala haimaanishi mweusi wa hapa ndio wa peponi, haimaanishi mweupe wa hapa ndio wa motoni, haimaanishi mweusi wa hapa ndio wa kuwa na rangi utakayo. Muhimu ni siku hiyo, jitahidi, sababu rangi hii umepewa na Mungu, hukujipa mwenyewe. Rangi hiyo utajipa mwenyewe, matendo yako ndo unauchanganya rangi. Tuko hiyo rangi ya huko hapa hapa waweza kuitaua we. Mimi nitaka niwe buluu, mimi nitaka niwe kijani, mimi nitaka. Lakini sasa ubaya, rangi zilotauliwa ni ngapi? Ima ni nyeupe, ima ukifanya mambo meupe utapata rangi nyeupe, ukifanya mambo meusi utapata rangi nyeusi. Sasa asema shekhe alipofasiri akasema, yauma tabyadhu wujuhun, siku ambazo kwamba nyuso zitakuwa nyeupe ni kwa wale watu wa sunna. Mimi pia namwafiki sunna, lakini swala sunna hii ni wewe au sunna ipi? Sunna. Wataswadu wujuhu, nasema ni wale watu wa bid'a. Naam, wayua hakuna mwenye sunna yoyote ila na bid'a yake. Ile bid'a uiona kwangu na mimi kuna bid'a kwako naiona mbida. Kwa ufupi niwaambie hivi, kulluna sunniyuna wa bid'iyuna, sote tuna sunna zetu na sote kila mmoja ana bid'a zake. Ni kuomba tu ya Allah tutakabalie, na ni kuwekeana heshima, tukapeana nafasi, tusihukumiane. Wewe lakini elewa una sunna zako na yua pia una na bid'a zako. Jamanini, hivi sasa huanza qiyamul laili. Hivi sasa huanza nini? Qiyamu. Alhamdulillah, wenzetu Tanzania, masikitiko wallahi, jana tumepita Tanga saa 9:30 misikiti utafikiri na bila pilau. Maana hapa Mombasa waweza kwenda kuona msikiti, kumbe wengi hungojelea rakaa mwisho tu. Huku kwetu miskini we licha tahajudi ya saa 9 fanya 4:15, angalia kama huli kichapo cha matiangi. Nitakalo ni hili, haya ya tahajudi ya kuswalishana kwa jamaa. Manake kuna watu wao msemo mkubwa, kama ilikuwa ni kheri wangetutangulia maswahaba. Swahaba gani aliswalisha? Tuko siko katika kupinga mimi, lakini niko kwa kuambia kwamba wewe ukiliafiki jambo huona hili 100%, kwa sababu wewe umeliafiki. Lakini kabla kuliafiki na wewe lile lile swala umuuliza mwendani wako, Mtume alifanya? Na wewe jiulize, Mtume yeye tarawehe Mtume alifanya siku mbili tu, ya tatu alikula kona, akaona hapa nikiendelea itafaradhiwa na hawato iweza. Hoyo Saidina Umar bin al-Khattab alipoweka akasema, na mukiswali nyumbani ni bora, na yeye ameweka hiyo tarawehe. Hii tahajudi iliyekwa na nani? Mwanachuoni gani? Manake swahaba humpati, hatwende hawa na chuoni. Ibn Taymiyyah aliweka, ha. Sijui nani aliweka, ha. Sasa mbona yapigwa debe? Si bida hii? Bida haki ni nzuri. Uliambiwa na nani bida ni nzuri? Nipe hadithi. Lakini twakubaliana, twendeni tena. Tumekuwa hatutosheki, hutoa na wanawake pia usiku tukaenda swali tahajudi.
Jambo zuri, jambo tamu, jambo muhimu, lakini tuje katika vipimo vya sharia, lilifanywa na Mtume? Swala tu. Sasa wewe sunna itakayo wewe ni ipi? Ukija ukinambia sunna ni kila alofanya Mtume, je, hili alilifanya? Ina maana aswalio tahajjudi amefanya sunna ya Mtume? Ni suala tu jamani, mimi siko katika kupinga. Mimi nitamani tahajjudi iendelee mwaka mzima, tahajjudi na iendelee mwaka mzima, lakini suala liko hapa. Nikikuuliza nipe taarifa ya sunna, nipe maelezo kuhusu sunna ni jambo gani, utasema ni jambo ima alolifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, au alolizungumza Mtume akasema tulifanye, au ni jambo lilifanyika akalikubali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii tahajjud ilifanywa wakati wake yeye kwa namna tuliofanya sisi? Hakuna. Yeye alikiketi itikafu, umepokea aliswalisha raka mbili kwenye hiyo itikafu? Aliwahi kuswalisha jamaa hata raka mbili? Mbona nyinyi mwaswalishana misikitini kwa jamaa, kwa maspika, mumeitoa wapi? Lakini la, hakuna atakaye kuuliza, kwa sababu imetokamana na misikiti ambayo kwamba ukifanya jambo bida hiyo, na wao hawaekezewi bida hiyo. Kwa hiyo na sisi tunawaambia bida hiyo, lakini ni nzuri. Sasa unaposema kwamba yauma tabyadhu wujuh ni watu wa sunna, mimi nakubaliana na wewe kwamba ni watu wa sunna, lakini sunna ipi? Hapo ndipo tukikubaliana ni sunna ambayo kwamba yakubaliana kisharia kwamba hii ni sunna, ahlan wa sahlan. Wataswadu wujuh ni watu wa bid'a. Bid'a ipi? Uitaka wewe itakiwa una sharia, maanake kuna bid'a nyingi mimi tu naisema hii ni bid'a haifai, lakini ukiitia kwenye sharia we huitaki tu. Maanake leo kuna mtu hataki tasbihi, ukwambia tasbihi bid'a. Kwani mimi hii tasbihi natumia kufanya nini? Kushikia idadi. Abi Huraira alikuwa na uzi umefungwa mafundo 1000, alikuwa hana uwezo wa kutengeza hii 1000, mpaka akaambiwa wewe kwa siku huleta istighfari 12,000. Mtume alikieta 100 tu, akasema ule ni mtume, 100 humtosha, mi hizi 12,000 pia huona nkatiti. Ambia hii mbida we bwana, mtume hayaeta 1000. Keshole kutaandwa dua katika tahajudi Maka, mtume alieta? Hakuna. Jamani, ni siko katika kuyapinga, niko katika kufahamisha wewe kwamba kuna mambo tukiwa hatuyapenda hata kama hayakufanywa na mtume hatuyaiti ni nini? Ni bida. Hatutoyaita ni bida kwa sababu nini? Yamefanywa na mtu ambaye namsapoti. Haitakiwi, dini haiendi kwa mikao. Mefanya dini huangaliwa la sawa ni la sawa, si la sawa si la sawa, liye na yoyote na kutoka mahala popote. Mtume swalla sallam alituambia alhalalu ma halalahu Allah ila yaumil qiyama, kitu kimehalalishwa na Mungu ni halali hicho, na kitu kimeharamishwa na Mungu ni haramu hicho. Kwa hiyo yauma taswadu wujuhun, ukisema ni watu wa bid'a, bid'a iliyokatazwa na Mungu, so mimi niko na wewe, lakini bid'a iliyokatazwa na wewe la. Kama ni bid'a imekatazwa na Mungu na Mtume, mimi nakubaliana na wewe, lakini maana yauma tabyadhu wujuhun, siku zitakazo kuwa nyeupe nyuso kwa matendo yao na kuwa nyeusi nyuso kwa matendo yao. Nyuso zitakuwa nyeupe kwa matendo. Wewe matendo yako nkutukiza Waislamu kwa Waislamu watukiane tu. Wewe kuna tamaa ya kuwa na uso mweupe? Uso mweupe yatakiwa waambie watu wawe na tasamuhi katika baadhi ya mambo, wasitukuliane, wasikiane chuki, wasibughudhiane. Angalia jamanini, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam safari moja aliwaambia maswahaba, la yusalliyan, sikizeni kwa makini hapa, kwa makini, la yusalliyanna ahadukumul asra illa fi bani Quraidha. Na kufasiria haya maneno, Ndipo upate uelewe kwamba kuna watu hawataki ila fahamu yake tu. Maneno haya la yusalliyanna ahadukumul asra illa fi Bani Quraidha, asiswali mmoja wenu swala ya alasiri ila akiwa tayari ashafika kwa Banu Quraidha. Ni kabila hili Mtume alikuwa yuenda kulipiga vita kwa kule kuhimiza ataka watu wende rabaraba, fanyeni bidii. Manake kama mimi niwaambie hey, alasiri hakuna kuswali alasiri ila Voi. Sasa tutafika sanga? Jitahidi, piga ua, kata, funua, wahi alasiri Voi. Haya ndio maana ya hadithi ya Mtume swalla sallam. Hakutaja Voi, mimi nakupa mfano ili uweze. Alasiri imeadhiniwa, watu bado wako ndiani. Jamani, alasiri tatoka. Na itoke. Mtume amenena tusiswali alasiri ila Bani Quraidha. Lakini utoka hii bwana. Mtume amenena hii tusiswali, hatuswali. Si tutaswali. Jamaa, Mtume amenena tusiswali. Wakaswali. Wale kumeadhiniwa alasiri wakasimama wakaswali, wale wengine mpaka magharibi imeingia, wao hawakuswali alasiri siku ile, hawakuswali alasiri imetoka na wao bado wako ni mbioni, watakuiwahi. Haya, watu wamefika Banu Quraidha. Sasa gurupu ziko ngapi? Kuna gurupu wamefanya nini? Kuna gurupu wamefanya nini? Kila mmoja atakuiwa picha. Sisi ndo watu wa bid'a au sisi ndo watu wa sunna? Haiwezekani kiakili iwe nyote mutakuwa muko, manake musiswali. Ili kwa Mtume aweza kuspecify na au kuclarify kuambia musiswali hata jua likizama nyinyi endeleani, lakini musiswali alasiri na Banu Quraidha. Sisi tumefahamu maana yake. Haya, Mtume swalla sallam ameingia, watu wataka kuswali na Mtume, nyinyi sema ya Rasulullah, sisi tuliswali. Rasulullah, tumewaambia hawa. Akaambia Rasulullah, sisi tumefahamu kwamba hii ni kinaya kwamba tufanye haraka, lakini alasiri ikiingia swalini. Sio makusudiwa leo haifai kuswaliwa alasiri, manake ilikuwa haiwezekani sisi tufike kule kabla ya magharibi, lazima tutafika kule baada ya nini? Ina maana alasiri itatutoka. Tukanena la, Mtume alinena atuibidishe, ule atakayekuwahi mapema kufika Banu Quraidha atakuwa amefanya vizuri, ule asowahi na aswali kisha awahi kufika. Mtume swalla sallam akawapa sahihi wote, hakuambia 50, hakuambia 70%, 30%, nyote mumepata. Wamepata iye na hawa waliswali njiani, kwamba hili neno limefahamika hivi ni sawa alofahamu, na hili na huyu alofahamu hivi ni sawa. Kumepatikana fahamu ngapi? Neno ni moya, neno la Mtume, na ndiyo maneno ya Mwenyezi Mungu, na ndiyo maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu akayafahamu uslubi namna hii, na huyu akafahamu uslubi namna hii, na huyu akafahamu uslubi namna hii, na wote lengo lao, na kila mmoja akaheshimu, kila mmoja akaheshimu alivyofahamu huyu, kwa sababu hakuja kusema kwani fulani asema nini, kama asema hivyo basi mimi nasema no, yes yes. Jamani, ni dini haikusimama kwa kuchagua yes na dini wewe umefahamu vipi, kwa hoja gani? Angalia tawili walioitoa hawa. Mtume maana yake ataka sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakuna kuswaliwa kabisa, hata alasiri ikiadhiniwa, hata tukaona hutoka. Sisi tumeambiwa tusiswali, tuswali mpaka Banu Quraidha. Sawa si sawa? Wengine wakasema la, maana yake nikutuhimiza fanyeni bidii, fanyeni haraka, jibidiisheni, muende mbio ili alasiri iwafikie na haijatoka na nyinyi mmeshafika wapi? Lakini mkiona yatoka swalini. Makusudio ni kufanya haraka tu, makusudio si kwamba leo msiswali alasiri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapongeza wote. Leo kuna watu Jamanini, poleni. Wallahi lao Mwenyezi Mungu atahukumu Sharon na mfano wake waingie peponi, mi hainidhuru, hainidhuru. Mi muhimu mpiganie mimi tu. Yaani nina dhiki sije Sharon akaingia peponi. Kwani akiingia atakutukulia nafasi yako? Jamaa, pepo hakuna kutukuliana mtu. Kuna watu yani, angalia hapa duniani, muona mimi yuzi Tanzania niliwaambia neno moja, kaambia Mungu ajalie. Waliniambia bwana, twasikia habari huku kuna kitu fulani kitataka kuruhusiwa. Kaambia Mungu ajalie jamanini. Hawa wakiingia mahala, idha dakhalu qaryatan afsaduha, mi yetu wameiharibu. Mi ilikuwa hakuna watu hawa, ilikuwa tukiishi kwa raha. Mungu ajalie wasiingie makwenu, Mungu ajalie wasiingie. Ni hapa duniani, lakini peponi hakuna, hakuna siafu peponi, hakuna atakaye kuharibia kwako kabisa. Hapa dunia wallahi, hapa kulikuwa kuna uchumi uko sawa sawa, kumeingia watu fulani wameharibu, wamefanya lakanya lakanya. Na kuna watu wakiingia mahala hukuza uchumi. Hapa Mombasa mashallah, hapa Mombasa ilikuwa kwa maisha tabu, kuya ndugu zetu zita za Somalia, sisi tumenufaika na Wasomalia sana sana. Vitu zimekuwa rahisi, vitu zimekuwa zingi. Mitea hapa ilikuwa mahala maalumu tu kuipata, sasa uko napo unayo. Lakini sasa kuna Wasomali wameleta manufaa, kuna na zibanda za kina fulani balaa nayo. Zamani ulikuwa ukitaka marungi wewe mpaka uyafungie safari, siku hizi hushuka tu gorofani, ukatoka juu ukishuka chini, haya hapa. Maana sasa kuna, lakini peponi hakuna atakayekudhuru wewe. Usiwe na dhiki uka wataingia wakiingia, kuna watu peponi hata kuonana hataonana, hata habari hatotaka kuyua. Jannatin ardhuha samawati, wewe dhiki hizo za nini? Maanake hii kama dhiki, akiingia sisi nitakuwa hii mimi, akiingia mimi la haula, akiingia utakuwa hii, huyapangiwa kuingia. Dalili ya mtu ambaye wa peponi kwamba hana dhiki, wanazana ma fi sudurihim min ghillin, Mwenyezi Mungu asema watoa chuki. Wewe utamani, mimi natamani kila mtu Mungu amtie peponi, hatomtia peponi ila alomridhikia. Lakini wewe hautoingia, ni sisi tu. La ilaha illallah. Wewe pepo hiyo haibaki yao utaifanya nini wewe? Kwa hiyo taswaddu wujuhun kwa mambo na tabyadhu wujuhun ni kwa mambo. Vipi tutayafanya mambo hayo? Kwanza ni kuwa na adabu na waja wa Mungu, tusiwahukumu waja wa Mungu, tumwatie mwenyewe. Yeye ndo alowaumba na yeye mwenyewe ndo atafanya nini? Inil hukmu illa lillah. Naam.